Vipi mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, nakukaribisha tena katika kipindi changu cha harakati za kitaani. Mimi hapa mtangazaji wako Tifa AKT Official, mwana harakati na harakati zangu za kitaa.
Vijana Power.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kupata vipindi vyetu pale tu vinavyokuwa hewani. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona kinyonge hivi kama unaumwa hivi au upo sawa?
Ah, hamna, niko sawa tu.
Au stress za maisha?
Hamna.
Maana stress za maisha zinawafanya vijana mwende kasi sana yani.
Ni kweli, lakini niko sawa.
Mimi pamoja na mtazamaji sasa hivi ambaye anakuangalia kwenye TV yake, tulipenda kukufahamu wewe kwa majina yako kamili, pia na shughuli ambayo wewe unayoifanya.
Of course watu wengi wananifahamu, ila kwa faida ya Tanzania, I go by name The Great Kibeku or just call me Rami. I'm a script writer, director, producer na ni msanii pia. Nafanya movie, naimba mziki, hivyo.
Yaani unafanya movie na unaimba mziki. Sasa unafanyaje fanyaje kazi zako? Maana hapa ni kazi mbili tofauti. Unafanyaje fanyaje wewe kama wewe?
Ni kujitengea muda tu kwa sababu kila kitu ni nafasi. Kwa hiyo naamini kwamba naweza nikafanya vyote. Kwa hiyo ndio maana nafanya movie, nafanya na mziki pia.
Ushafanya nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Kwenye nyimbo sijabezi sana kama kwenye movie. Movie ndo nimefanya movie nyingi. Mpaka sasa hivi nina movie saba.
Yaani una movie saba za kwako wewe kama wewe.
Yeah.
Ni movie ipi na ipi?
Kuna Red Flower, kuna Siri, kuna Ndere, kuna Tambiko, kuna Chuo cha Maajabu, kuna Aso Zangu. Yeah.
Na zote zipo chini yako wewe ukiwa kama bosi au ukiwa kama director au umeplay part gani katika hizo movie?
Project zote hizo mimi ndo nimecheza main mwenyewe, nimeandika mwenyewe, kwa mimi ndo main. Yeah.
Na bosi mwenyewe.
Eh, bosi mwenyewe ndio.
Yaani wewe ndio yule unaotoa mpunga, kulipa wasanii, kila kitu.
Naweza kusema kwamba wapo wengine ambao wananipa backup. Unajua kwamba huwezi kufanya kitu peke yako, lakini kwamba vitu vingi nakuwa nasimama mwenyewe. Let's say kwamba na ndugu yangu anaitwa Noel Chambua pia ananipa backup kwenye swala la production. Let's say nataka kuandaa movie, kuingia location, anatoa vifaa vyake, tunafanya project. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba sio kwamba kila kitu nafanya mimi, ila msimamizi nakuwa ni mimi.
Kwa hiyo Chambua tuseme kwa upande wako ni kama sponsor.
Yes.
Vijana Power.
Changamoto ipi umepitia katika projekti zako kuanzia ya kwanza hadi ya saba?
Ni changamoto nyingi sana, yaani nikianza kuziorodhesha hapa nitakesha, lakini kuna zile changamoto ambazo zinakuwa ni sugu. Let's say kwamba umeandaa labda kambi, kutana na mtu msanii, ushampa script yake afike one time, kwa hiyo inakuwa ni yani inakudisappoint sana kwa hao wasanii ambao labda wamenizidi status, kwa sababu project zangu zote nimefanya na watu ambao wamenizidi status. Kwa hiyo unakuta pia wako busy kwenye kazi nyingine huko za watu, unakuta mtu labda kashachukua pesa huku, kashachukua pesa huku, kwa hiyo ina maana anashindwa ku maintain kufika one time location. Kwa hiyo ni changamoto sana ambazo mimi zinani disappoint ni hizo. Yeah.
Na umesema watu walokuzidi wewe kwamba unamaanisha unazungumzia hapa ni mastaa. Ni star yupi na yupi ambayo ameshiriki katika hizo movie zako zote saba?
Nimecheza na M2, nimecheza na Msisiri, nimecheza na Bad Boy, nimecheza na Grace Mapunda, nimecheza na Mzee Shimkambi, nimecheza na Bi Mwenda, nimecheza na Mama Kanumba, nimecheza na Ziggy. Watu wengi nimecheza na Jadamu, kwa hivyo kwa hao tayari wenzangu wameshaenda wamenizidi status, kwa ndio maana nikasema kwamba nimefanya kazi kubwa sana.
Hizo movie unazozungumzia hapa zishatoka labda kwenye CD au Azam, DSTV?
Hizo movie ambazo nimezungumzia hapo mbili ndo zimetoka. Red Flower imetoka, Siri pia imetoka, iko DSTV na Red Flower iko Azam, lakini hizo nyingine bado sijaziachia, ndo nataka nifanye uzinduzi akipenda Mungu Tanga kwenye tarehe 10.
Wow, kwa tarehe 10 mwezi huu wa sita ndo unataka kufanya uzinduzi.
Ya, nataka nifanye uzinduzi wa movie mbili akipenda Mungu Tanga kwenye ukumbi wa 1011.
Sasa kwa nini iwe Tanga? Kwa nini isiwe Morogoro, labda Arusha, Dodoma, Mtwara au Dar? Kwa nini Tanga?
Nimeona kwamba support inaanzia nyumbani kwanza. Tanga ni nyumbani na pia kuna mwamko wa hivi vitu bado. Unajua hapa Dar es Salaam unaweza ukafanya kitu ukapiga promotion kubwa, lakini ikawa watu kusio na mwamko huo, inakuwa kwamba yule mtu anachukulia kawaida, lakini mkoani na amani kabisa kwamba uzinduzi wangu watakuja kuangalia watu wengi na special appearance, wapo watu wengi katika uzinduzi akipenda Mungu, kwa hiyo iko hivyo.
Kwenye uzinduzi wako kutakuwa nini na nini? Kwa sababu tushazoea kuona uzinduzi labda anaofanya Diamond, unajua kuna wale wasanii wanatoka nje, Kenya, wapi huko, yaani mbalimbali, Nigeria. Kwenye uzinduzi wako wewe kutakuwa na nini na nini, au ni watu wapi ambao watahudhuria?
Kusema kweli huko bado sijafika kumtoa mtu labda nje kuja TZ kunisupport katika uzinduzi. Watakuwepo wasanii wa hapa hapa Bongo, lakini ni wasanii ambao ni ma celebrity wakubwa. Kwa hiyo atakuwepo Gabo, atakuwepo M2, wote ambao nimefanya fanya nao kazi, akina Mkojani watakuwepo kwenye special appearance, Mama Kanumba atakuwepo, Ziggy atakuwepo, Bimwenda atakuwepo, Mzee Shimkambi, Mzee Msisiri. Kwa wote ambao nimefanya nao kazi watakuwepo siku hiyo.
Umemzungumzia Gabo hapa. Kwa tunavyomfahamu Gabo sio msanii yule ambaye kila mtu anaweza kufanya naye kazi, kwa sababu ni msanii mkubwa sana kitanzania. Sasa hapa umemzungumzia Gabo, ko sijajua huyo Gabo ushaifanya naye kazi au amekuja tu kukusapoti au unamlipa?
Gabo sijawahi kufanya naye kazi, I mean kwamba kufanya naye project yangu au ya kwake, sijawahi kufanya naye, lakini ni mtu ambaye najuana naye since day one. Ni mshikaji ambaye ananijua kwamba mdogo wake nafanya na mimi najua kwamba brother anafanya. Kwa hiyo wao wenyewe pia wanatamani kuona mimi nipo sehemu fulani, ndio maana wanakubali kwamba hata this time napo face kwamba na jambo langu kutoa backup na kwa kitu cha kawaida. Kwa hiyo wanakuja wote kunisupport.
Yaani bila malipo yoyote.
Yaani nikisema kwamba wanakuja kusupport na maana bila malipo yoyote tu, utaangalia tu kwamba mtu unamlipia labda usafiri wake, go and return, analala pazuri, anakula chakula kizuri. Kwa hiyo siwezi nikasema hayo ndo ni malipo. Yaani hivyo nachukulia ni vitu vya kawaida, kwa sababu kwa status ya Gabo unaweza kwamba labda ukamface kwamba nataka uje kwenye uzinduzi wangu kutajia milioni 2, milioni 3 kutokana na brand yake. Lakini kwa sababu mimi ni mtu ambaye najua naye tangu way back, kwa hiyo inakuwa ni support ya hiyo kwamba kumwekea nini gari yake mafuta, go and return, kumlaza kwenye hoteli nzuri, kula chakula kizuri, hivyo tu. Kwa hiyo mimi sioni kama ni malipo haya, mimi naona ni support.
Umejipangaje kwenye uzinduzi wako? Yaani nikizungumzia kwa sababu huwezi kutoka mwenyewe hapa Dar, si ndio?
Yeah.
Kwamba kuna watu utatoka nao hapa mpaka Tanga mpaka unavyomaliza wewe uzinduzi wako, umejipangaje wewe kama wewe?
Maandalizi nashukuru ni mazuri, na kama hivyo kwamba sifanyi peke yangu, kama hivyo nakwambia, nyuma ya pazia backup ziko nyingi, kama hivyo na ndugu yangu Chambua ni support sana, umeelewa. Kuna ndugu zangu wengine ambao pia wanaamini katika uwezo wangu kama nafanya, kwa hiyo ina maana
Vijana Power.
ifanya Duma na mimi ndo labda nitaivunja rekodi ya Duma kuzindua labda movie mbili. Yeah.
Mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, tumemsikia kijana hapa ambaye ana uzinduzi wake tarehe 10 mwezi huu wa sita Tanga, na kama wewe upo Tanga unabidi ufike hapo eneo la tukio kuangalia anafanya nini au kumsapoti kwa namna moja au nyingine, kwamba tulijua soko, yani tuseme tulijua soko la Tanzania la movie limeshakufa au tulijua vipaji vimekufa baada ya kuondokewa na marehemu Kanumba, lakini bado kuna watu wengine wanafanya, wanajaribu kufika pale alipokuwa Blaza, alipokuwa Kanumba na alipopaacha, ili wakifika pale wanyanyue kile ambacho alikiocha yeye, wapande juu. Ndio maana kijana ameamua kufanya uzinduzi Tanga. Nyumbani ni nyumbani jamani. Kama upo maeneo ya Tanga, kaa kwa makini kwenye TV yako Ili ujue ni saa ngapi na itakuwaje. Sasa unafanya uzinduzi Tanga, mtu aliokuwa Tanga akitaka kuifika eneo la tukio, nikimaanisha anafanya ifanyaje? Yaani prosesi zake zipoje zipoje?
Kwa sababu kutafanyika PA, posters zinaenda kwa wakati, kwa hiyo ina maana kwa watu ambao watakuwa wako Tanga watajua ni rahisi kwamba kuna kuwa na kitu fulani tarehe fulani. Ukumbi ni 1011, ni ukumbi mkubwa sana, ndio unafanya vizuri sana Tanga. Ukisikia mauzinduzi, wasanii wengi wanaenda fanya show Tanga, wanaenda fanyia hapo. Kwa hiyo jambo litakuwa kubwa sana, ndio maana hata mimi silifanyi kitoto. Let's say leo hii kwamba special appearance unaweka wasanii zaidi hata ya sita, kwamba sio kitu cha kawaida unajua, lakini kutokana na watu ambao wananijua tangu way back kama nafanya, wananisupport. Kwa Tanga ni nyumbani na Tanga tunaenda fanya vitu vikubwa. Yaani siku hiyo inakuwa ni usiku wa kimataifa.
Usiku wa kimataifa, usiku wa kombe la dunia.
Vijana Power.
Kiingilio ni shilingi ngapi?
Kiingilio tumeweka tu bei zetu za kawaida. VIP ni 10,000, kuna VIP nyingine 5,000, normal 3,000. Kwa ushindwe wewe. Sasa mpaka 3,000 unaweza kwenda kuangalia movie mbili. Jamani kweli. Kwa mimi naomba tu wanatanga mje muone nafanya nini, mje muone nimefikia wapi, mje muone kwamba Bongo Movie is back.
Vijana Power.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji wa Vijana Power TV sasa hivi wanaokutazama katika TV yao ni lipi? Yaani neno lako la mwisho kuambia watazamaji wangu wa Vijana Power TV.
Mi nachowaomba tu kwamba watoe support kwa sababu mi na imani tatizo sio kujua, tatizo kupata nafasi kuonyesha kile unachokijua. Yaani hata uigiza na kwa hapa kama una connection sasa na gorofa kubwa ambayo linacho. Kwa hiyo support, tusifanye kazi kwa kujuana, tupeane mashavu, fursa kama hivyo. Mi nimefanya uzinduzi, labda nitaenda fanya labda uzinduzi, si ndio? Kwamba ni support inatoka kwa ndugu zangu ambao wamenizidi status, sina hela ya kuwalipa kusema kweli, lakini wanakuja kunipa support kwa sababu wananijua ndugu yao kama nafanya.
Nikushukuru sana Kibeku. Na mimi hapa bwana na kaswali kadogo hapa, maana mimi kawaida yangu ukiwa kwenye interview yangu siwezi nikakuacha salama. Ni mchokozi chokozi sana. Hivi kitu gani upendi ukiingia chooni?
Kitu gani ambacho sipendi nikiingia chooni? Nikikuta mtu amefanya mambo yake afu mzigo kwa uacha haja flash vizuri. Hicho kitu sipendi sana. Naweza nisile siku nzima.
Vijana Power.
Shukrani sana kwako mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, na kushukuru sana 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 pande zote ambazo mnazonizunguka, pande zote ambazo mnazotusapoti sisi Vijana Power. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata vipindi vyetu pale tu vinapokuwa hewani. Instagram tunatumia Vijana Power TV, Facebook tunatumia Vijana Power TV. Mimi mtangazaji wako naitwa TFIKT Official. Instagram natumia T Official 399. Utakuwa unapata baadhi ya vipindi na vitu vingine, bila kumsahau bosi wangu Chidi Director kutoka America. Nakushukuru sana Big Boss na wengine mlokuwepo kwenye kamera yangu bwana, yupo mtu mbadi toto la kidekereko wanamuitaga Masunda Boy. Tukutane tena wiki ijayo.